Bila shaka basi, moja kwa moja mpendwa msikilizaji, ikiwa ni siku ile ya Jumatatu, twashukuru Mungu kwamba siku imefika. Najua kuna wengi wanasubiri pale, the likes of mpaka Captain TJ Mo akiwa basi maeneo kule Kakuma alisema pia naye ni msikilizaji wa dhati sana. Haya basi, swala hili la Saturday, kuna watu walipigwa na butwa na bumbuazi na kadhalika, ambapo basi sijui maana polisi wanajaribu kujitetea, wanasema kwamba alikuwa sawa. Felix, wewe unaonaje? Was it okay? Was it not okay?
Mandala, we are taifa letu la Kenya.
Naam.
Karibu nianze kusema blanket kwamba we are sick, but wacha niseme hatuko wagonjwa, tutafika kwa kuwa sick hapo mbele. Lakini Mandala, taifa hili letu, serikali yetu ya Kenya ni kama mzazi ambaye anarushiwa kila kitu.
Naam.
Mandala, nataka tu imagine hivi, kabla tuikosoe serikali, nitafika katika kuikosoa, lakini tu imagine hivi kwamba hospitali zimejaa na wagonjwa, kwamba capacity yetu inaonekana kidogo kuwa stretched zaidi, imevutwa sana kwa sababu ya ugonjwa wa corona.
Naam. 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 Ndio.
Tumeripoti visa 1000 kwa siku mbili ama siku tatu.
Yes.
Visa hivi vinailemea serikali. Kila mtu anatarajia serikali ichukue hatua za kudhibiti hali.
Yes.
Umeona?
Ehe.
Lakini kuna mtu mahali anajikusanya kwenda kubukia mvinyo.
Ehe. Yes.
Uliona hata kwenye runinga wengine wameenda kwa msituni,
Maana wamepack magari.
wameenda kupark wanavinjari huko.
Ehe.
Alafu hiyo serikali ndio bado tunaiambia tusaidie, tuokoe. Uchumi ni mgumu.
Serikali saidia.
Kwa hivyo kila mtu anaandama hii serikali kwamba ugonjwa unalemea, unaongezeka, visa vinaongezeka, hali ni ngumu.
Yes. Yes. Naam.
Serikali inaambiwa, rais anaambiwa fungua nchi. Sisi bado ndio wale hatuvalii mask, tunakiuka sheria, tunapatikana nje past 8 PM na ni Saturday, si Friday ama si Monday to Friday, ni Saturday.
Yes. Naam. Yes. Ehe. Naam. Ah ah.
Mandala, hiyo serikali hauoni kwamba umeweka ina fix?
Yes. Yes.
Because Mandala, nilikwambia kushughulikia mgonjwa mmoja kwa siku is very expensive.
Yes. Very, very expensive.
Hizo pesa haziishi. Serikali yenyewe ikienda kuchukua loan, bado tunaandika barua kwa wale wenye wanafaa tupe hiyo loan wasitupatie. Don't you think that tunaweka serikali yetu kwenye fix?
Kwenye njia panda.
Najua Saturday watu wamekemea, wamekosoa, ni sawa, lakini ukweli wa mambo ni upi? Unaona Mandala, serikali inalemewa, madaktari pesa ndio unasikia hakuna, kwenye tunapewa mikopo sisi tunaenda kuharibu jina huko.
Yes. Aha.
Sasa hiyo serikali itafanya nini Mandala? What can you do? Hata kama ni mzazi, hawa ni watoto wako Mandala, utafanya nini?
Yes.
Unajua umesukuma hiyo serikali mpaka mwisho.
Yes.
Mapasta wanasema fungua kanisa tuombee nchi, si ndio Mandala?
Yes.
Lakini kuna watu wenye wanapatikana nje past curfew hours.
Ehe.
Nikuulize Mandala, ni kwani mbona mwajiri asijue kwamba curfew inaanza saa 2, uachilie mfanyikazi mapema? Unajua mbona usimwachilie mapema kwenye kaunti hizi 5 ambazo kamba ilikazwa kwamba curfew inaanza saa 2?
Naam, naam. Watu waachiliwe mapema.
Hata mimi Youth Patrol Mandala, si nilimaliza hapa 6:45.
Lakini ehe.
Unajua mbona naomba mapema, nimemaliza nimekimbia? Why?
Ehe. Maana hutaki nyaunyo.
Na mimi ni essential service provider. Mimi sifai kunyoroshwa, lakini vile Omariba alisema alinyoroshwa siku moja, mimi pia
Yes. Maana akajipata kwa corridor penye wanaandika kwa ukuta usikojoe hapa.
niko na barua ndio Mandala. Mimi kama mwanahabari niko na barua, niko na press card yangu ya Media Council of Kenya.
Naam. Yes.
Mimi ni mwanahabari, nafahamika na hiyo serikali.
Naam. Yes.
Lakini unaona naepa mapema nifike kwa nyumba kabla ya saa 2.
Ehe.
Why? Unajua? Why?
Naam.
Hata kama niko na gari ama sina, why nifike kwa nyumba kabla ya saa 2?
Naam.
Unajua Mandala?
Kwa sababu kikiumana kitaumania wote.
So sikitauma na
Na ukiangalia katika siku ya Jumamosi, nafikiria Jumamosi mara ukiangalia hapa jijini Nairobi sio siku official labda ofisi zote kufunguliwa. Kwa hivyo wengine ambao walipatikana pale si kwamba walikuwa wamecheleweshwa kazini.
hapana. Si wote.
Wengine wao walikuwa labda ni kujivinjari, umetoka kuona cousin, umetoka kuwa kutembelea Omariba, uone kama jino au si jino, uone kama amepona. Naam, Omariba karibu.
Asante. Nafikiria vile Felix amesema ni kweli kwamba tunaiweka serikali kwenye njia panda, wanashindwa wafanye nini. Unajua wale maafisa wa polisi pia ni binadamu, wamepewa hilo jukumu la kuhakikisha kwamba watu wanatii Curfew, lakini sasa wakati mnakosa kutii, hauwezi wakamata nyote.
Naam.
Wakati mwingine hata wakiwakamata wanawapeleka wapi nyinyi nyote? Ndio maana wakati mwingine unaona polisi wanatumia njia kama hizo. Ndiyo inasikitisha kwamba Kuna wagonjwa ambao waliweza kukwama wakielekea hospitalini. Najua kwamba kuna watu wengi ambao waliumia. Kuna watu ambao vile Felix anasema wana vibali lakini pia wakapatikana pale ndani na shida. Maana naona shida kwamba tunaweza kuwalaumu wale maafisa wa polisi, lakini tunakosa kujiona sisi wenyewe ambao wenye tumepatikana nje wakati haufai, ndio tumesababisha yule mgonjwa ambaye alikuwa ameenda hospitalini akajipata pia kwa shida. Tunawalaumu maafisa wa polisi, lakini tunakosa kujiona sisi kwamba ndio ambao tumeweza kusababisha hayo yote kuweza kufanyika.
Naam.
Kuna watu ambao vile Felix anasema, yani wako tu, utapata hapa town mtu hafanyi chochote, lakini yuko anasubiri saa iende apande ile matatu ya mwisho.
Mhm. Mhm.
Kuna matatu ambazo zinahudumu mpaka saa 2 kamili, utaipata iko town inabeba na inaelekea Thika.
Naam.
Surely wewe ukibeba kutoka town saa 2 utafika Thika saa ngapi? Kwa hivyo shida tujiangalie kwamba ni sisi, si kila wakati tunalaumu maafisa wa polisi.
Mhm.
Najua ni vigumu wakati mwingine kudeal na watu wakubwa, heri watoto.
Naam.
Watoto ukiwatishia wanasikia, lakini watu wazima.
Nasikia. Wanakuwa kichwa ngumu. Unajua hiyo Jumamosi nakumbuka hata mie si kwamba nilipatikana kwa hiyo msongamano, ila tu nilikuwa nimetoka nikaenda South Sea shughuli fulani, na nikirudi nikawa pale na nikahakikisha kwamba nimemaliza mapema, nikachukua gari mapema kufika Thika Road pale kati ya Muthaiga na ukipita tu Muthaiga kidogo, kuna ajali ilikuwa imetokea. Na ajali yenyewe kama imesababisha msongamano, lakini juu nilikuwa nimetoka mapema kidogo, at least nilikaa kwa jam, lakini nikawahi, maana gari zilikuwa zimejaa pale. Ukipita pale kulikuwa, nikawahi kufika kwa nyumba kabla, ilikuwa some few minutes saa 2 nikawa nimefika kwa nyumba. Sasa nikaangalia hawa wengine nilijionea tu kama drama watu wakiwa kwenye jam. Kwa hivyo ni vema tu hata kama licha kama vile Felix alisema kwamba ndio niko na kibali, lakini ni vizuri tu kufika kwa nyumba mapema kama unaweza. Unless otherwise, unless kama uko kazini, kwa wale ambao wanafanya kazi labda usiku na kadhalika, kwa hivyo inabidi, lakini kama unaweza fika nyumbani mapema because it is meant for us.
Mi nataka kampuni tafadhali ongea na wafanyikazi wako, waachilie kama ni saa 10.
Naam. Mhm. Yes.
Najua tunahitaji pesa, tunahitaji economy isonge mbele, but waachilie mfanyikazi wako saa 10, saa 11 aende nyumbani Mandala.
Mhm. Mhm. I work from home.
I work from, kwa sababu sisi tunaelewa CBD Nairobi CBD si kubwa, magari na pia si mengi, kwa sababu pia kuna issue ya traffic.
Pale pamebaki. Ehe. Yes.
Unaona kwa mfano gari inabeba watu kuenda kwa mfano kama ni Mombasa Road ama huko Jogoo Road, ikitoka Nairobi saa 12 hiyo haitarudi tena, hiyo story imeisha mpaka kesho.
Mhm. Mhm. Ehe.
Unaona? Kwa sababu ya traffic.
Mhm.
Gari kutoka Nairobi City Center imebeba kabisa kama kawaida.
Mhm.
Ikitoka saa 12 saa hii haitarudi tena, imefunga biashara hivyo.
Na saa hizo ukiangalia sote tukifunga pia kazi tuseme kama saa 12 ama saa 11, watu wote twende town, tutajaa magari yenye iko na wengine watakosa magari.
Ndio. Tutajaa wote. Hiyo magari zikishatoka zimeenda, hakuna za zitarudi.
Zikwame kwa jam.
So tuangalie scenario yenye iko.
Mhm. Ehe.
Tujue wafanyikazi wengi wanafanya kazi kutoka point A, point B to point C hivyo.
Mhm.
Naam.
Unless pia naam.
Tulizungumza hapa tukasema mwajiri, jua mfanyikazi wako anaishi wapi, anafanya nini, na ukiona anatoka mbali mwachilie mambo.
Naam. Yes.
Kama ni kuingia basi mwambie wewe utakuwa unaingia mapema. Tusiwafanye pia kana kwamba nao si binadamu.
Let's find a way, Mandala, unajua?
Mhm. Naam.
From experience ya Saturday, wacha tutafute njia ya kusaidiana, unajua?
Yes. Mbinu. Ya, tusaidiane nao.
Wacha tusaidiane.
Hata ni heri basi kuja kazini mapema, maana curfew inaisha 4 in the morning. Kwa hivyo ni heri muagree wakuje mapema alafu atoke mapema, itafaidi zaidi.
Yes. Kwa sababu wote tunataka ifunguke. Si tunataka COVID irudi chini.
Naam. Alafu
Alafu kwa wale ambao wanasema kwamba curfew ya saa 2 ni mapema, wacha niwape hakikisho hapa. Rais Uhuru Kenyatta leo akitangaza curfew ni saa 7 za usiku, kuna watu bado iko hii barabara saa 8 utawapata wako barabarani.
watashikwa.
So tusilie ati ni mapema.
Kenya unaangalia deadline za ngapi? Kwa hivyo tuangalie ati utafika saa ngapi, deadline za ngapi? Kwa hivyo ni vyema. Kuna mmoja hapa anasema aki watu wajilinde. Mimi guka watoto wa mtoto mwenye nalea aliaga kwa mkia jana juu ya corona. Penye anafanya kazi, so babu ya huyo mtoto mwenye yeye analea ameaga jana kwa sababu ya corona. Kwa hivyo babu ya huyo mtoto.
Babu ya huyo mtoto.
Kwa hivyo anasema watu waweze kujilinda.
Naam.
Itafaa zaidi. Na pia ukiangalia katika swala hili Felix, tabia hii hasa imeongezeka zaidi ya matatu pia kujaza zaidi.
Matatu inajaza.
Maana mtu akiangalia anasema kati ya kwenda kuchelewa kulala barabarani na kunyoroshwa ni heri nijaze matatu. Na swala hili basi la ng'oana na swala lingine ambalo kidogo tulikuwa tuongea kuhusu, je, kati ya polisi kufungia watu kwa walale barabarani na ile kunyoroshwa viboko, lipi heri? Ile wakati watu walikuwa wananyoroshwa viboko juu wamechelewa, na hii ya kufanya mlale kwa barabara kwa magari zenu.
Wewe lala hapo.
Afadhali ulale tu hapo
Lala hapo.
Bali kulala hapo.
kuliko nipige kiboko mtoto wangu
Maana hukuwa na haraka kutoka mahali ulikuwa unatoka, lala hapo. Kesho yake utashika adabu, utatoka mapema.
Saa 10. Saa 10 toka enda nyumbani.
Na wanasema operation unajua polisi wamesema operation itaendelea.
Uende uoge urudi kazi.
Ehe.
Operation itaendelea.
But they are not apologetic about that.
Hawana polisi Mandala, polisi alikwambia atakuhurumia.
Hakuna.
Hakuna.
Ametrainiwa kunyorosha.
Na unaona wameambiwa tekeleza sheria Mandala, watafanya, wameambiwa tekeleza sheria hivyo.
Ehe. Sheria. Kwa hivyo wako na right ya kuhakikisha kwamba hakuna kusafiri usiku. In fact hata kuacha ulale kwa hilo gari ni kuhurumia. Maana haifai kuwa nje. Kwa hivyo
Haufai kuwa nje. Unaweza lala hapo na kesho yake waamke na wewe wakupeleke mahakamani.
Mahakamani nje.
Mbona ulilala nje time ya curfew?
Kwa hivyo na pia ukisikia kwenda haja, my friend, uko kwa gari.
Wanasema fuata sheria kuwa salama.
Kwa hivyo tufuate sheria, usijipate hapo. Na pole pole kwa wale ambao walijipata kwa hali ambayo labda hawakutarajia, labda unasema mtego wa panya hushika waliomo na wasiomo.
No, sio kwema.
Kwa hivyo tafadhali tusiathiri wale ambao haifai waathirike, tufuate sheria.
Ndio.
La ziada pale labda kabla tuvuke.
Hamna. Hamna.
Naam. Na vile vile pia tunapogusia swala hili, kuna visa vya mauaji ambavyo vimezidi kuongezeka sana. Unapoangalia unapata kwamba sijui kuna kisa kimoja ndugu yangu Omariba alikuwa nacho kwenye shajara pale, sijui nani alikasirika, nani akaua nani. Yaani watu wanauana tu kiholela holela tu hivi hivi tu, unapata mtu ameua mtoto wake, mwingine akaua mwingine, sijui alipokuwa anajaribu kwenda kumtupa mahali, gari likakwama kwa matope akatoroka. Yaani watu wanauana tu, wanauana tu.
Unajua Mandala, ndio maana nilisema we are sick nation sasa. Point yangu sasa imekuja. Na niliwaambia last week lazima tuangalie. Is there something that God is trying to tell us? Kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kutuambia. Na hilo jambo si rahisi. Na wakati tunasikia kwamba Mkristo ako na jukumu ambalo ni muhimu sana katika jamii, ni wakati kama huu. Wewe unasema kuhusu, ama Omariba amesoma kuhusu huyo jamaa mwenye aliua huyu mwanamke mpaka anamwekea acid, anamkata vidole, yani alimtocha kabla amuue.
Yes. Yes.
Mandala, hapa nilipo niko na visa viwili vimetokea jana.
Yes.
Nikiwa na DCI.
Yes.
DCI wanasema kuna mwanaume mwenye umri wa miaka 35 aliuawa kwa kudungwa kisu mara kadhaa.
Yes.
Mshukiwa mkuu ni Grace Nyambura Njeri.
Ehe.
Na hapo hapo tu kule ni kule wanasema ni wapi hapa? Ni kule wapi? Kiambu.
Naam.
Eh? Hapo Kiambu, hapo hapo karibu na hapo kwenye Njeri ameua huyu, anadaiwa kumuua huyu mwanaume anaitwa Peter Maina Kasera.
Yes. Yes.
Pia kuna mwanaume mwingine mwenye umri wa miaka 32 ambaye pia alipatikana ameuawa, mwili wake umetupwa kando ya barabara.
Ehe.
Umeona?
Yes.
Omariba amezungumza kuhusu pia kwenye taarifa kuhusu pia huyu mzee mwenye alikuwa amepotea kwake for 20 years, alafu amekuja anataka kuuza shamba, amechukua panga, amekatakata mke wake.
Yes. Yes. Naam.
Unajua, unasikia? Mwingine jirani anasema alifikiria ni kuni ilikuwa inakatwa katwa, kumbe ni binadamu anakatwa katwa.
Anakatwa.
Alafu wanakijiji walipomfuata huyu mwanaume wakamchoma.
Yes.
Hivi ni visa vingapi Mandala kwa weekend moja? 5 cases.
Na hivyo ni venye vinajulikana. Kuna vile hatujui.
Kuna venye hatujui.
Ehe.
So nakwambia Mandala, we are in a sick nation that we must do our duty. Sisi kama Wakristo tuko na jukumu.
Mungu atuponye tu. Tuombe Mungu atuponye.
Mungu atuponye. Kwa sababu hapa unajua hii mambo imeongezeka wakati tulikuja kufikiria, tulianza kuamini Mandala, it became normal kuwa ni kawaida.
Ehe. Yes.
Unajua wewe unaona ni kama wewe ndio uliwekea mtu maisha, unaamua kuyaondoa.
Yes. Ehe. Ehe.
We don't have that responsibility. Si wewe uliumba, mbona unaua?
Yes.
Unajua Mandala, kwa nini tumefanya siku hizi kuua imekuwa kawaida?
Ehe. Yes. Ehe.
Kwa nini tumefanya kuiba imekuwa kawaida?
Naam.
Kwa nini tumefanya kutukana mtu imekuwa kawaida?
Yes.
There is a very big problem. We must learn how to handle problems.
Tuna, yani unaua mtu ambaye mmeishi naye, mtu ambaye unamjua kwa relative, unafika tu mahali anawaua, anaua mtu tu.
Alafu kudanganya kwa ndoa imekuwa kawaida. Unaona kama huyu jamaa mwenye aliua huyu msichana, yeye ako na mke na watoto wangapi?
Ehe. Yes.
Watano Mandala. 5.
Na anakuja hapa kama kakijana. Ameoga maji ya Nairobi, amejifanya kakijana.
5. Lakini ako na mpenzi mwingine. Sasa imagine.
Ameenda mpaka kwa wazazi.
Sasa anagundua pia huyu mpenzi wake ako na mwingine. Unajua Mandala, hii ndio selective amnesia yenye huwa anasema. Selective amnesia ni yule ugonjwa wa kuchagua mambo ya kuamini na ya kuona ni right and wrong.
Hii. Ehe. Yes.
Wewe uko na wife na watoto, uko na mpango,
Mhm. Yes. Yaani umekadanganya, kwanza si mpango, umekadanganya hauna mtu.
hauna bibi.
Ehe.
Lakini mpango, kwa sababu yeye pia ako na mpango, inakuuma.
Ehe. Naye pia amekuenjoy, ni wewe peke yako.
So unajua Mandala, Omariba ongea.
Okay. Felix amechoka na hilo.
Najua nimemsikiza Felix anaongea na machungu na si mambo mazuri ambayo yanafanyika, na vile amesema tumeyazungumzia hapa mara si moja.
Naam. Na ni kweli. Sija. Ehe. Yes.
Nafikiri wachungaji mko na jukumu la kufanya pale nyumbani, mahali mko, kazi yenu si kungoja washiriki wafike kanisani peke yake, muwaombee.
Naam. Mhm. Mhm.
Angalia mjue wanaishi vipi, maisha yao yanaendeleaje, ni nini ambacho huenda kinawakumba pale manyumbani. Kuna shida nyingi ambazo zinatokea zinachochea watu kuweza kuuana, na vile amesema kuwa si suluhu.
Mhm. Naam. Kwa hivyo basi tuishi kwa vema kwa pamoja. Naam. Pengine labda tukiachana na hilo, natumai kila mmoja tuzidi kuomba na tumtangulize Mungu kwa kila jambo.
Na hayo ya mahusiano nimehepa kuzungumzia Felix, maana najua it's another very broad
Ya mpango.
Ni broad kwa sababu unajua ukisikia huyu jamaa baba ya marehemu huyu mwanadada
topic to talk about.
Naam.
anasema ni kama wakati waligundua huyu jamaa ameoa, kwa hivyo ikawa ni huyu Githurai Kimbo, hata pia ni mpumbavu sana.
Ehe. Naam.
Ikawa unajua Mandala, wewe umeua mtu halafu gari inaenda inakoma kwa matope, unaacha hapo na mwili unakimbia kwenda kujificha kwako. Wewe uko na akili sawa nini? Wewe yani,
Unaacha gari lako hapo.
na hiyo gari iko kwa NTSA, wewe ndio register, wewe ndio mwenyewe.
Ehe.
Unajua? Ndio nakwambia saa zingine hasira zinaweza fanya ufanye mambo, akili unawacha.
Ya kijinga.
Unafanya, unajua shetani.
Mhm.
Mandala, unajua mbona kuachana inakuwa ni something that is very very bitter.
Yes.
Unajua huyu jamaa anasema huyu mwanamke wakati aligundua kwamba ako na familia, familia yake ikamwambia wachana.
Yes. Mhm.
Unajua wachana, mtu kama ako na familia wachana. Kwa hivyo huyu mwanaume alikuwa hataki kuachwa.
Yes.
Unajua Mandala, mbona mahusiano wa Omariba yako na maishu?
Ehe. Mhm.
It's bitter ni kwa sababu Mandala, when people wanapendana, unapatia mtu moyo wako, kila kitu chako, unampatia hopes, love and your heart.
Mhm. Yes. Yes. Yes.
Sijui mara ngapi tutasema mpatie Mungu moyo wako na si mwanadamu. I don't know how many times will you tell people.
Wanadamu watakufail tu.
Don't trust a human being 100%. Mandala, hata kama unapenda mtu, wacha kupenda mtu 100%.
Mhm. Mhm.
Jiwachie 20% ama 30% shock absorber. Kwamba huyu mtu anaweza kufanyia kitu kesho, baki na kitu kenye kitakutunza, kenye kita absorb shock yako.
Mhm. Mhm. Yes.
But ukipatia mtu moyo, this is a human being Mandala.
Ehe.
Human beings are prone to error.
Yes.
Wacha kupenda mtu na roho yako yote, kwamba unampatia kila kitu, chukua.
Mm. Mhm.
Kesho akikucheza, what will you do?
Mhm.
You will end up dying.
Yes.
Unajua, ndio maana hivi visa vipo.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo tafadhali patia Mungu roho yako.
Mhm.
Mwanadamu kaa ukijua kesho anaweza kuacha.
Yes.
Kwa hivyo akikuacha, how do you handle the situation?
Mhm.
Hiyo tu Mandala ndio mimi nazaambia watu.
Naam. Haya, ndio hayo basi. Nashukuru kuna watu wanazidi kusemezana nasi pale. Kuna mmoja hapa anasema anapongeza meza ya busara vile huwa inafanywa, anaitwa Rose Atieno Rachonyo.
Asante. Nashukuru sana Rose.
Nimekumbuka kuguzia hilo. Mwingine anasema pale hawa wawili kweli walisema unaumwa na meno. Huyu ni Junior. Anasema sijui sasa Junior sijui anatoa wapi.
Huyo Junior si tu kusema Junior wewe acha fitina.
Junior sasa anatoa wapi?
Asante Juni kwa kusema ukweli, you have ashamed the devil.
Asante Omariba kwa kutosema kile ambacho kilikufanya ukakaa nyumbani. Shetani ashindwe. Wacha nisome jumbe maana zinaharibu Omariba. Naam, katika swala hili la mkutano wa usiku, kuna mkutano ambao ulifanywa eneo la Mlima Kenya ambao ulifanywa na wabunge takriban wabunge 40 ambao basi ingaje mikutano ilikatazwa. Anyway, wacha tusiongee kule, lakini mkutano ambao ulifanywa na yasemekana kwamba ni baadhi ya wabunge kutoka Mlima Kenya ambao wanaweka mikakati, the irreducible minimums zao ambazo basi wanafikiria wanapanga kuwasilisha kwa DP Ruto kabla, yani ndio waweze kumuunga mkono kikamilifu. Na kuna kikosi cha kwanza ambapo kulingana nao kuna phase 1 ambayo itakuwa inaongozwa pale na Moses Kuria, Ndindi Nyoro na hao wengine, alafu kuna phase 2 ikiwa pamoja na kina Kihika na kadhalika. Kwa hiyo basi labda wasemaje kuhusiana na hilo ndugu yangu Felix?
Ndio sasa uhusiano wa DP Ruto na Mount Kenya utashika zaidi, ama basi ndio utakuwa ndio telezi? Naam.
Unajua paka iko na madharau sana. Paka iko na tabia.
Paka.
Paka iko na tabia ya kuwa na madharau sana kwa mwanadamu.
Ehe. Ehe.
Na paka inasahau mwanadamu ndiye anaipatia shelter na kila kitu.
Naam.
Lakini paka iko na kiburi.
Mhm.
Na hiyo mwanadamu kwa nyumba.
Ehe.
Na paka iko na kiburi, huwezi unapata mbwa yuko na tabia opposite na paka.
Ehe. Naam.
Mbwa yuko na roho nzuri sana na mwanadamu. Kwa sababu inajua hapa ndio mimi nafanywa kila kitu.
Ehe, anakuja. Anashake mkia.
Na mbwa ana mapenzi sana ukilinganisha na paka.
Ehe. Naam.
Na mbwa wakati inaona kwamba hauipatii attention,
Mhm.
itajifanya ni mgonjwa.
Ehe.
Ndio uihurumie, uikaribie, uiambie pole dogi, pole.
Ehe, papasa papasa kidogo.
Hivyo itasikia mzuri kitikisa mkia.
Mkia. Naam.
Usitake kuniuliza mbona nimetumia hiyo mifano, lakini nimekwambia paka iko na kiburi na ni opposite na mbwa.
Naam. Naam. Mbwa. Ehe.
Nikikuja kujibu swali lako, kabla nifike hapo, nataka nirudi kwa DP William Ruto alipokuwa anahojiwa last week on Thursday.
Ehe. Naam. Naam. Yes.
DP William Ruto
Naam.
alionekana mtu mwenye ako isolated. Aliconfirm kile ambacho nimekuwa tukifikiria kwamba ametengwa katika serikali, kwa sababu aliongea mambo mengi ambayo yanaonyesha kwamba haendi kwenye rada sawa na serikali ya Jubilee.
Ehe. Mhm. Ambayo yako ndani.
Hili swala la chanjo, alisema chanjo kila mtu apate.
Ehe.
Akasema ni kwa sababu gani aliamua kwenda kwenye private ile Sputnik yenye ilipigwa marufuku.
Yes.
Alieleza. Hata mambo ya polisi kutumwa kushikilia curfew alizungumza.
Ehe.
Alisema inafaa tutoe polisi katika masuala ya curfew.
Ehe.
Akasema serikali ya Jubilee ilianza vizuri until 2017 wakati rais aliamua kuona kwamba kuna watu wa maana zaidi kuwaleta katika serikali, mambo ikaharibika.
Washauri wengine. Mhm.
Sasa nakuja kwenye mfano wangu.
Naam.
Mbwa akiona amekosa attention atajifanya ni mgonjwa, ndio umhurumie, ukuje umpapase na asikie vizuri.
Mpapase pole pole. Mhm.
Trust me Mandala, baada ya ile interview watu wengi sana walimhurumia Ruto na wakaona kweli ako isolated, wakaona hapa naye kweli Uhuru amfanyii vizuri, afanye poa.
Yes. Naam. Ehe. Ehe, afanyi poa. Ehe.
Wengi sana.
Naam.
Tukuje kwenye mkutano wa Mount Kenya MPs wenye wamekutana kuanzia Saturday usiku.
Mhm. Naam.
In fact ni zaidi ya 50, ni 48 around 50.
Ehe.
Wanakuja na masharti.
Mhm.
Na tumekuwa tukizungumza kuhusu cost kuwa na political party.
Mhm.
Umeona?
Yes.
Tukasema si vibaya, ndio maana nilikuwa nasema si vibaya cost kuwa na party because hiyo inawasaidia kubargain.
Mhm. Yes.
Sasa hawa MPs wa Mount Kenya wanataka waletee Ruto masharti kabla ya kuanza kuingia naye kwenye muungano wa kisiasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Yes.
Ahead of 2022.
Mhm.
Wamuulize wewe uko na plan gani kwa watu wa Mount Kenya?
Yes. Yes.
Na kama uko na plan, sisi hii ndio plan yetu.
Mhm.
Hii ndio tunataka itekelezwe.
Yes.
Wewe unaona aje?
Ehe.
Ruto angalie vizuri sana.
Ehe.
Hii inaweza kuwa ni njama ya break away from him.
Kumtoka.
Hii inaweza kuwa ni njama ya kumtoka.
Ehe.
Angalie vizuri sana.
Yes.
Because what if watakuja na masharti ambayo itakuwa ngumu kutekeleza?
Irreducible minimums.
Yes. What if watakuja na masharti magumu mazito ambayo itakuwa vigumu yeye kutekeleza, alafu watakuja waseme sisi tulikuwa tumesupport Ruto, mnajua.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tumesupport Ruto, hata tuliona walikosana na Uhuru na tukakuwa naye katika safari, tumesimama na yeye.
Tumesimama naye kabisa. Mhm.
Lakini imefika wakati tumpatie mambo yetu, ameshindwa kutekeleza.
Hataki kushughulikia.
Sisi tumeamua kufanya nini?
Kujiondoa. Ehe.
Kuchange njia yetu.
Naam.
Tumeamua kuachana na yeye.
Mhm.
Mandala, wakati Ruto naibu rais William Ruto alikutana na wabunge wa Mount Kenya pale wakati wa BBI Sagana, aliwaambia nini?
Yes. Yes, yes.
Aliwaambia wenye wanataka kuwania urais ama wenye wanataka kuja kufanya kazi na sisi lazima watuambie wako na nini.
Yes. Ehe. Ehe.
Mandala, trust me, Kenya Uhuru alisema ndio hii hawa wabunge wanafanya.
Ako na nini kwa ajili yetu?
Mwenye anataka mtu asipitie mlango wa nyuma, wacha kuja atuambie ako na nini.
Asipitie mlango ya nyuma. Ehe. Yes.
Kwa hivyo chenye naweza ambia Ruto, akuwe very careful.
Naam. Our deputy president.
Deputy President, kama hivi ndio jamaa wanapanga, angalie vizuri, aanze kufikiria otherwise.
Yes. Ehe.
Naam. Nakumbuka nikimsikiza Manyora kabla labda ndugu yangu Omariba semezana nasi kidogo. Napenda kumsikiza sana Bwana Herman Manyora kwa Professor himself akitoa uchanganuzi wake, na akawa anasema kwa kuanzia wakati ule hata wao wakikutana na kadhalika, utapata kwamba anasema eneo la Mount Kenya kwa wakati ambapo Deputy President alienda kule akapiga kambi kule sana, hakuna kuna kaunti ambayo iliweza kupinga ule mswada wa BBI.
Professor himself. BBI.
Kwa hivyo yote ilipitia. Kwa hivyo akawa anasema kwamba yafaa awe na hofu akijua kwamba hana uhakika wa kuungwa mkono. Kwa hivyo ukiangalia dalili kama hizi, sijui terms gani watampatia. Sijui kama ataweza, maana pia si Mlima Kenya yote, maana ukisikia ni wabunge 40 whatever, kusema 58 48, kusema 48 ni wabunge wangapi wanatoka Mlima Kenya?
58. 48, 48.
Kwa hivyo 48 ni what percentage ya Mlima Kenya?
Ndiyo.
Na je, hao 48 wanapomuunga mkono, je, wafuasi wao wote watamuunga mkono vivyo hivyo? Maana ni swala nyeti. Kwa hivyo Omariba, karibu.
Asilimia hiyo 40 ama wabunge hao 48 ni asilimia kubwa, iwapo kwa kweli what they say is what they mean, ni asilimia kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mimi nilisema na nitarudia, kisiasa, katika historia tumeona watu wa Mlima Kenya wakiwa na umoja katika chaguzi zote ambazo zimeweza kuandaliwa, haswa umoja katika kumchagua rais.
Naam. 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 Naam.
Na licha ya haya yote ambayo yamekuwa yakifanyika, unajua watu wa Mlima Kenya wana kitu kimoja ambacho kinawaleta pamoja, kwamba wengi wao ni wafanyabiashara. Na wakati unaona wabunge hawa wanakuja pamoja, wanasema kwamba sisi tuko na matakwa yetu ambayo tungependa naibu rais atuambie vile atayatimiza iwapo tutamchagua kuwa rais. Ni kuangalia maslahi yao na watu wa Mlima Kenya kwa ujumla, maslahi yao yataweza kuangaziwa aje serikalini, si wafanyabiashara peke yake.
Yes.
Lakini utaona kwa sasa, kwa mfano, kuna shida na kilimo cha majani chai ambacho wanazungumzia. Kwa hivyo watakuwa wanataka wajue kwamba rais ambaye ataingia atawasaidia aje wakulima wa majani chai kutoka eneo hilo, wakulima wa kahawa kutoka eneo hilo, na pia mambo mengine kutoka eneo hilo.
Yes.
Kwa hivyo inadhibitisha kile Felix anasema kwamba mwisho wa siku huenda wanasiasa hawa kutoka Mlima Kenya wakaungana wote na kutoa sauti moja, na iwapo naibu rais basi hata kuwa na watimizi, ataahidi kuwatimizia yote, na si kutoa ahadi tu, ni kuonyesha vile ataweza kuyatimiza, huenda basi wakamgura, na ana kila sababu ya kuhofu.
Naam. Na what if basi matakwa ambayo watasema yawe ni favorable kwake na atimize? What is the scenario?
Kwa siasa, Victor, huwezi kutimiza kila mmoja kile anataka.
Naam. Yes.
Kwa mfano, uniambie uende Mlima Kenya, wakuambie tunataka hii na hii na hii. Unajua wanataka pia wakuwe serikalini.
Naam. Kuna phase 1 na phase 2.
Uende Western wakuambie pia tunataka hii.
Ehe.
Uende Nyanza wakuambie, huwezi watimizia hawa watu wote kile ambacho wanataka. Mwisho wa siku kuna wale ambao watahisi kwamba wametengwa.
Wata feel disappointed.
Najua naibu rais alisema ana expect Raila Odinga akuwe opposition wake ama akuwe mpinzani wake.
Naam.
Alidharau wao wengine.
Sema farasi ni mbili tu.
So Mandala, it will be very difficult for Ruto to go it alone.
Ehe. Ehe.
Na ukiona Central wanasema kwamba tunataka kuleta masharti yetu na naibu rais ana expect kuwa peke yake, na umeona wenye wanakuja kuongoza huu mkutano ni wale wandani wake.
Yes. Ehe.
Ukimzungumzia ni Nderitu Gachagua, huyu ni mtu ambaye ni right hand man wa Ruto.
Ndio Gachagua, naam. Naam.
Ndindi Nyoro, hawa ni right man wa Ruto kwa muda mrefu.
Naam. Moses Kuria pia.
Moses Kuria, na unapata hao ndio wanaongoza mkutano kama huu.
Naam.
Lazima angalie vizuri sana.
Ehe. Yes.
Na Mandala, kila eneo lazima litakuja na condition, Omariba alivyosema.
Naam.
Coast lazima watajikusanya kivyao, watuambie politics.
Kina Aisha Jumwa.
Mandala, politics is all about interests. Siasa ni maslahi. Hivyo ndio mimi nakwambia.
Yes.
Hatuwezi expect politics ikuwe tunakuja kuabudu Mungu kwa politics. Politics ni maslahi.
Ehe.
Na hiyo ndio ukweli. Hawakuja kuimba kwaya ya Christmas, Yesu kazaliwa, oh, Omariba akipiga ngoma.
Ah ah ah. Hiyo ni off key. Ehe. Felix, sasa uko poa?
Naam, Omariba, nafikiria tunamalizia hilo hapo. Kwa hivyo DP yafaa kuwe ni swala ambalo lamfanya kuwe pia arudi kwa drawing board aweze kucheck vizuri ili basi aweze kuchapa game yake vizuri.
Na vile amesema, wanasiasa mwisho wa siku wataangalia sisi. Kama kuna watu wana ubinafsi, samahani kwa kusema hili, kama kuna watu wana ubinafsi, though si wao wenyewe, wanaangalia maslahi ya watu wao, pia ni wanasiasa. Because mwanasiasa kila wakati atakuuliza mimi napata nini, sisi katika eneo letu tunapata nini?
Tunapata nini? Naam.
Kwa sababu ukiangalia Mandala, zile sehemu ambazo unaona, tuangalie kwa mfano Western.
Hizo ndio siasa za wanasiasa.
Wasipoangalia vizuri, wasipokuwa na umoja.
Naam.
That's why tunaongea kuhusu umoja wa eneo fulani.
Ndio. Ehe.
Unajua watu wa Western wakisema tukue na umoja, alafu tusukume mambo yetu kwa high table.
Naam. Yes.
Unasikia wanasema high table.
Yes.
Sisi pia yetu ya kuwa high table.
Yes.
Mandala, wananchi wako watabaki nyuma.
Ehe.
Tuangalie Mandera, tuangalie Marsabit, tuangalie Turkana, tuangalie Lokichogio.
Yes. Ehe.
Haya maeneo kwa nini yamebaki nyuma kimaendeleo? Unajua hiyo ndio swali ambalo tunafaa tujiulize.
Ehe.
Kwa nini Mombasa kuna port? Kwa nini Mombasa kuna lami? Kwa nini Central kuna shule? Kwa nini Central kuna maeneo bunge? Kwa nini Kisumu saa hii kuna barabara zimejengwa? Saa hii enda Western kama unaenda saa hizi toka Nairobi unapita kwenda Kakamega, ama unaenda Busia, ama unaenda Webuye, Mandala.
Kisumu City. Yes.
Huwezi linganisha na miaka 10 iliyopita.
Naam.
Saa hizi kama unaenda Western, unaweza pita Muhoroni, Barabara imetengenezwa.
Ehe. Unaweza pita Kericho.
Unaweza pita Kericho, uingie Kisumu, umefika.
Yes. Yes. Ehe.
Saa hizi Western sijui kutoka Kisumu mpaka Western ni dakika 30. Kitambo ilikuwa like 2 hours. Barabara ilikuwa ni vituko tu.
Ehe.
Kwa nini saa hizi hali iko hivyo? Mbona mambo yamebadilika? Ni kwa sababu wakati viongozi wanakuja kuona tumebaki nyuma muda mrefu, lazima na sisi pia tutafute bargaining power yetu.
Ehe. Bargaining power.
Unajua Mandala, bargaining power kwamba what can you offer?
Naam. Yes. Ehe.
Tuangalie Ukambani.
Naam.
Unajua Mandala, Ukambani saizi tuangalie Kitui.
Ndio. Yes.
Tuko na kiwanda Kikotech, ama sio Kikotech?
Naam. Kipo?
Tuangalie Machakos.
Makueni.
Tuangalie Makueni.
Ehe.
Why? Saizi tuko na viongozi wangapi kutoka Ukambani? Tuangalie Kalonzo. Tuangalie nani, Kivutha Kibwana.
Kivutha Kibwana. Charity.
Tuangalie Charity Ngilu, governor. Tuangalie governor wa Maendeleo Chapchap, daktari mwenyewe Mutua Alfred.
Yes. Yes. Alfred Mutua, naam.
Tuko na viongozi pale wenye watapush, lazima tukue kwa mazungumzo ya kitaifa.
Ehe.
Unajua mazungumzo ya kitaifa lazima tukue.
Naam. Ehe.
Sisi pia tupate nafasi ya uwaziri.
Ehe.
Tukipata nafasi ya uwaziri, huyo waziri atafanya maendeleo kwetu.
Good. Naam.
Ndio the same thing ina happen Coast.
Yes.
Bile Joho amejua kwamba anatoka, anamaliza term 2.
Yes.
The same na Kingi, si ndio Omariba?
Naam.
Kingi pia anamaliza. Kwa hivyo wanajiuliza kama coastal region tutapata nini? Mandala, tutapata nini?
Naam.
Na hiyo ndio mimi naweza ambia viongozi wajifunze kwamba lazima mpiganie maslahi ya watu.
Yes. Mnachaguliwa hapa kwa sababu ya watu mnawakilisha.
Ya watu.
Ndio.
Waletee maendeleo.
Yes.
Nilisema hapa siku moja, ukijenga shule umeondoa ujinga. Mandala, mtu hata akifika form 4 amejifunza kitu.
Naam. Yes.
Mandala, kusoma, kufika tu hapa Nairobi ujue nimefika mahali panaitwa Ambassador.
Ehe.
Umefika mahali panaitwa Kencom.
Lazima usome.
Lazima usome.
Ehe.
Unaulizwa mwenye umekuja kumuona uko wapi? Niko mahali panaitwa Uhuru Park. Oh, Uhuru Park. Mwenye Nairobi atakuja hapo, hapo ndio huko.
Yes. Ehe.
Sasa kama hujui kusoma, umetoka tu kule ushago umekuja na
Ati uko wapi? Niko hapa kwa barabara mbili.
iko na roundabout.
Na roundabout.
Roundabout ziko ngapi Nairobi? Kwa hivyo kusoma ni muhimu.
Nyingi.
Ukijenga shule umeondoa ujinga katika jamii.
Yes.
Na kumalizia katika suala hilo, nafikiria alivyosema Felix hakuingia kiundani.
Naam.
Naibu Rais wakati alisema bayana kwamba hawezi kufanya kazi na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, na bila shaka akaweza kupuuzilia mbali ule muungano ambao pia ni wa third way. Nafikiria peke yake itakuwa ni vigumu. Ukiuliza Felix atakwambia mwaka 2013 na 2017 mchango wa naibu rais Daktari William Ruto ndiye ambao kwa kiasi fulani pia ulichangia kuweza kupata uungwaji mkono ambao walipata, na kile ambacho walikuwa wanafanya ni kukutana na viongozi wa mashinani. Kwa hivyo hauwezi kupuuza hawa viongozi useme kwamba hapana, mimi napita nienda kwa mwananchi direct.
Kabisa.
Kumbuka hawa viongozi wamechaguliwa na huyo mwananchi, na yule mwananchi wametrust huyo leader, ndio maana wakaweza kumchagua.
Yes.
Kwa hivyo yule kiongozi akikuja kuzungumza, Ana uzito fulani ambao wanautumia. Kwa hivyo naibu rais nafikiria kwa yale ambayo aliweza kuyasema katika mahojiano yake kidogo, nafikiria hataenda nayo yote. Iwapo ataenda nayo yote, basi kuna possibility kwamba ataweza kuanguka. Lazima akae aunde strategy na kwa siasa za Kenya tumeona kuenda peke yako, tuache na chama cha KANU ambacho kiliweza kufanya hivyo tangia Kenya kujipatia uhuru, na ni wakati tulikuwa na hatukuwa na uhuru wa vyama vingi. Utapata kwamba Kenya ili uweze kuingia uongozini, haswa nazungumzia uongozi wa rais, ni lazima uweze kuwa na muungano, ni lazima uweze kuwa na viongozi kutoka mirengo mbalimbali, viongozi kutoka sehemu mbalimbali ambao wanakuunga mkono. Iwapo utasema uende kivyako, itakuwa ni vigumu kuweza kupata.
Naam. Naam. Bila shaka natumai basi tumeweza kugonga ndipo pale. Kama una yote zidi kusemezana nasi mpendwa msikilizaji, nitakuwa nasoma jumbe zako baadaye baadaye napozidi kwa pamoja. Na kuna swala moja ambalo basi kidogo naona muda wetu wasonga vizuri, kuhusiana na JSC kuchaguliwa kwa jaji mkuu ambao basi yazidi kuendelea, ambapo basi utakumbuka juma lililopita kuna wale ambao waliweza kuhojiwa na mwishowe pale kulikuwa na yule ambaye ni Murgor ambaye basi niliona pale maswali zingine akisema hajibu.
Philip Murgor. Philip Murgor.
Mzito mmoja ambaye anajibu yale ametaka kujibu.
Kama kuna kitu kimoja nimekuja kuona kwenye haya mahojiano, mawakili ni watu wenye wako very honest.
Naam. Yes.
Unajua, anasema tu ukweli.
Naam.
Unaona, anasema tu, unaona kama ule nilikuwa nimeongea kuhusu ule mzee mwingine kabla ya Murgor, anaitwa nani? Huyu mzee mwenye anatoka Chuka.
Marete.
Marete,
David Marete,
Yes.
David Njagi Marete.
Njagi Marete.
Yes.
Sio kwa unaona anajibu maswali honestly.
Yes.
Anasema tu mimi sijui kuendesha gari.
Na siwezi enda mahali bila mke wangu.
Siwezi, ndio.
Ehe.
Mke wangu anakula pension ya 30,000, sijui chenye anafanyia.
Yes. Yes. Ehe.
Tuangalie Philip Murgor.
Total different man.
Philip Murgor alikuwa tu anaambia wale watu wa JSC, hiyo siwezi jibu. Hiyo siwezi jibu.
Nakataa.
Anaambia Mwilu, Deputy Chief Justice, hiyo siwezi jibu.
Ehe.
Anaambia Warsame, hiyo siwezi jibu.
Mpaka wasema na zingine anasema sasa siwezi endelea kuuliza.
Lakini pia haya mahojiano yana expose watu. Kuna some characters zinakuja hapo kuhojiwa, sijui wanakuja kujionyesha ama wanakuja kwa sababu wanataka kuwa Chief Justice. Hiyo ndio pia ni kitu ambacho kinafaa tuangalie, to separate maji na mafuta kwenye yale mahojiano.
Yes.
Some people wanakuja hapo kuonyesha kiburi chao.
Ehe.
Na sijataja jina la mtu, nasema tu wengine wanakuja kuonyesha hapo vile wanajua sheria.
Ehe. Yes.
Hawakuji hapo kwa sababu wanataka kuwa. I can see some honesty in some of this wenye wanakuwa interviewed, but pia naweza ona kiburi kwa baadhi ya wale ambao wanahojiwa.
Yes.
Because Mandala, tuna expect ukiulizwa kuhusu hukumu ya kifo, hukumu ya kifo ni kitu chenye kiko very, hata mimi ukiniuliza hukumu ya kifo leo Mandala, I can give you details about hukumu ya kifo.
Yeah.
Kwa hivyo ukiulizwa kuhusu ni kwa nini rais hapaswi kushtakiwa anapokuwa kwa kiti, wewe kama jaji mkuu Mandala, mbona usieleze? Mbona tu usiseme?
Sema tu hivi na hivi.
Ueleze tu kwamba rais ni rais, lakini akiondoka ni vizuri afanye nini? Ashtakiwe.
Yes.
Tunataka kujua maoni yako wewe.
Ehe.
Unajua Mandala, sisi kama Wakenya we want to know uwezo wako wa kufikiria. Kwa sababu tunaweza chagua hapo mtu mwenye ni mgonjwa wa akili Mandala.
Ehe.
Unajua? Ama ni aje Omariba?
Nataka tujue. Naam.
Tunaweza, unajua Chief Justice huyu ni rais wa mahakama ya juu zaidi hapa Kenya.
Kweli.
Naam.
Mahakama yenye ikisema hii uchaguzi ni ilikuwa kinyume na sheria, Mandala, kila mtu anasikia.
Yes. Yes. Ehe.
Because ukifika katika mahakama kuu hakuna mahakama ingine. Because mahakama tuko nazo ngapi? 4 ama 5? Tuko na mahakama ya hakimu, magistrate, tuko na mahakama kuu, tuko na court of appeal, mahakama ya rufaa, alafu tunakuja tunamalizia kwa mahakama ya juu zaidi.
Yes. Yes. Naam. Yes.
Kwa hivyo wewe ni rais wa mahakama ya juu zaidi. Mbona tukikuuliza maswali mengine usitoe mwanga kuyahusu?
Yes.
Unajua?
Naam. Kwa hivyo
Kwa hivyo mimi sioni haja watu wengine.
alikuwa na hepa tu kimakusudi.
Sijasema jina ya mtu.
Mtu tu.
Kwa upande mwingine nilijaribu kumwelewa, sababu baadhi ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa ni swali ambalo unaona kwamba mwisho wa siku iwapo atakuwa jaji mkuu huenda likafika likamfikia. Kwa hivyo wakati mwingine nafikiria ni kuhepa asitoe maoni haya, na wakati suala hilo litamfikia atoe uamuzi ambao ni tofauti, na basi pia tutakuwa tunasema ako na double standards.
Kwa hivyo alikuwa anacheza safe.
Alikuwa anacheza safe.
Alikuwa anacheza safe.
Nafikiria ni one of the strategies ambazo alikuwa anatumia. Na ukimwangalia Philip Murgor, Felix amekuwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma.
DPP.
Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo kisheria anayaelewa, na nafikiria vile Victor amesema, Alikuwa anajaribu kujitetea tu acheze safe kwamba huenda akijipata pale asi
Akitoa uamuzi tofauti tusianze kusema oh, alikuwa anasema hivi.
Naam. Na pia unajua Felix,
Lakini Omariba, ukiepa kujibu baadhi ya maswali yangu yenye nakuuliza. Kwa mfano, uwepe kujibu maswali yangu, uwepe kujibu ya Mandala, uwepe kujibu yako kama Omariba.
Umekuja kufanya
Una expect tuandike ripoti gani kukuhusu?
hapo sasa?
kuna yale ambayo unafaa ujibu na kuna yale ambayo ukisema hili sijibu inaeleweka. Nafikiria kuna wengine bila kutaja yeyote ulivyosema, nafikiria walienda sana to an extreme.
Yes.
Kuna ile sababu ambazo walikuwa wanatoa, nyingine unasikia unaelewa mbona hawezi jibu hii, lakini kuna nyingine ambapo nilikuwa naona mmoja anaulizwa anasema hilo siwezi jibu na hakuna sababu za kutosha mbona huwezi jibu.
You imagine Mandala, you
Na unajua kuna vile Felix pia unajibu.
Yes. Yes.
Nikiitwa hapa na mkubwa wetu niulizwe, Omariba ulikuwa mgonjwa vipi? Kuna vile hata kama sitaki kujibu hilo swali, kuna vile nitajibu aone okay, hataki kujibu lakini ni sawa, naelewa.
Naam.
Kuna ile njia ambayo unajibu vile unasema inaonyesha you are a bit rude.
But huwezi ni put mimi off. Mimi nakuuliza swali Mandala, umekuja interview unatafuta kazi, alafu unaniput mimi mwenye una expect ni kurecommend, unanijibu unaniweka off.
Yes. Off.
Mandala, to be honest, kwamba nitakurecommend aje how?
Sasa nitakurecommend aje? Aje.
Sasa kwa hivyo kwa wale wenye wamekuwa interviewed so far ni watano. Kuna wenye mimi najua so far, najua itakuwa tu off. Report itasema nullify.
Ya nani? Kuna kadhaa.
Kuna kadhaa report itasema tu nullify.
Huyu hakuna.
Na leo ni time ya mzee Juma Nderi. Ni Juma Nderi leo eh?
Nduma Nderi.
Ehe, Juma Nderi leo. Alafu kesho ni ile yenye tunangoja sana. Kesho mimi sitaki mtu anisumbue kwa vyovyote.
Mzee mwenyewe.
Kesho nataka kumsikia Fred Ngatia.
Ngatia, mzee mzito.
Yeah, mpaka mwisho. In details.
Unajua ni mtu anaongea pole pole bila haraka.
Yes.
You know, hivyo tu.
Na Felix yule ambaye aliweza kusema kwamba sauti ya Wakenya.
Si ni Njagi.
Sauti ya Wakenya inasema wanataka jaji mkuu Njagi Marete.
Ndio huyo.
Lakini akiulizwa sasa, akiulizwa una uzoefu, anasema si hata rais tuko naye hakuwa na uzoefu wa urais ndiye akaingia.
No, alikuwa honest sana. Kwa hivyo kila mtu kuna always a first time.
Naam.
Anyway.
Na kwa kweli si lazima ukuwe jaji mkuu ndio urudi kuwa jaji mkuu tena.
Yes. Jaji mkuu. Hata ili ukuwe jaji mkuu lazima ukue huko kwa. Kwa hivyo either way inahitaji swala hilo. Naam. Pengine kama kuna la ziada ndugu yangu Felix, ningaje naona kuna mmoja hapa anaitwa Sheila anasema kwamba tafadhali ati msisahau story ya wezi na makarao kushirikiana ile tumeona jana. Kuna mmoja hapa anaitwa Sheila, labda ni kuhusu makala ambayo alikuwa anaangaziwa kwenye runinga moja.
Mimi nilipoona yale makala ya mwenzetu ni Purity Mwambia, anafanya kazi nzuri.
Purity Mwambia. Naam. Kazi nzuri sana.
Ilinikumbusha miaka ngapi imepita, miaka kabla nikuja hapa niliwahi fanya kitu kama hicho.
Ehe.
Lakini karibiana na hapo nilikuwa nafanya kuhusu bangi na jinsi ambavyo tumeachilia watoto wetu kuweza kufanya mambo kwa uhuru ambao wanataka.
Ehe. Naam.
Hata wakati mmoja usiku ilibidi nitembee katika kufanya ile upekuzi wangu, nikaenda nikawa for the first time karibu nivute bangi, lakini sikuvuta kwa sababu kutaka kuripoti.
Kwa sababu ya kutaka kuripoti ndio unataka kujionyesha uko nao.
Niko nao kwa sababu nilienda nikalala kwenye walikuwa.
Ehe.
Imagine watoto wako disco.
Ehe.
Ni disco hii ya harusi, kuna kabila fulani ambalo huwa kabla mtu aolewe, siku ya kabla ya harusi kunakuwa na hiyo dance.
Disco matanga. Ehe. Mhm.
Kwa hivyo nilikuja nikaambiwa kuna watoto wadogo ambao wanapatikana kwenye ile dance.
Aha. Ehe.
Na kwenye ile dance hapo ndo wanafanya vituko. Kwa hivyo ilibidi na mimi niende.
Ehe.
Kwa hivyo nilipoenda pale Mandala, mambo yanafanyika.
Mhm. Mhm.
Mambo yanafanyika huku nje, sijui wazazi wataifunguka macho lini.
Ehe.
Watoto wadogo wanavuta bangi. Wasichana wadogo wako na wao hapo. Kwa hivyo mimi pia nililala hapo na hao. Nimekaa tunavuta, tunapiga story, tunapiga sheng.
Mhm.
Tunaongea, wakanipatia bangi.
Mnabonga yani.
Mpaka wakaniambia pesa yenye wananunua hiyo bangi.
Ehe.
Na on the process ndio hili jambo lilikuja kujitokeza, hili jambo la uhalifu na maafisa wa polisi kukomboanisha bunduki.
Bunduki, naam.
Kwa sababu hiyo wakati pia nilipata kugundua kwamba hao wahalifu wanakodisha bunduki na 5,000.
Mhm.
Na kweli Purity alisema 5,000 ama 10.
Mhm. 5,000.
Mimi hiyo wakati nilipata ni 5,000.
Naam. Ehe.
Kwa hivyo deal ni kwamba enda mfanye uhalifu kama ni kwa benki, kile mtapata mtuletee.
Ehe. Yes.
Na ikawa kwamba kuna hata mmoja alikuja akauawa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu deal iliharibika.
Mhm.
Alienda akaiba, deal ikaharibika. Kwa hivyo ikabidi mwenye alikuwa amepeana bunduki polisi akaenda akawaseti. Kwa hivyo walipowaseti wakashikwa. Kwa hivyo waliposhikwa, huyu kijana polisi walikuja wakamtoa. Ni yale tu mambo yenye period kumaliza evidence.
Kumaliza evidence. Ehe.
Wakaenda walipelekana huko Karen huko kwa msituni.
Ehe.
Huko ndo jamaa alipigwa marisasi akauawa.
Ehe.
Kwa hivyo kuja kuuliza baadaye wazazi wakasema mtoto wetu aliondoka hapa usiku. Na unapata wakati mwingine wazazi hawajui kwamba watoto wao wanahusika na uhalifu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yako kwenye jamii.
Mhm.
Lakini wakati ufichuzi kama huu unakuja, Mandala, niambie ni vipi mimi kama mwananchi nitamwamini polisi? To be honest and asking a very honest question. Wakati wewe polisi unapeana, una haya bunduki, umeona?
Silaha yako mpaka mavazi, mpaka pingu
Iende ifanye research. Na haya si mambo ambayo Mandala atikushughulikia serikali ni ngumu. Ukiuliza George Musamali, mchanganuzi wa masuala ya usalama, atakwambia kila risasi, kila bunduki iko na namba, imekuwa assigned kwa afisa fulani wa polisi.
na namba. Mhm. Yes. Kwa mtu fulani.
Kwa hivyo hata risasi ikipiga mtu watajua hii risasi ilikuwa ni ya Mandala, hii bunduki ilikuwa ni ya Mandala.
Wakitaka kujua ni nani. Yes. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo haya mambo yapo Mandala.
Yes.
Na ukitaka kuchimba ndani zaidi ujue, utasikia polisi wanasema hatulipi pesa ya kutosha.
Mhm. Ehe.
Polisi wanahangaika.
Yes.
Kwa hivyo wanaamua wacha wapate hii rahisi. Unapeana aje uniform na 1000? Unapeana aje pingu na 1000?
Surely. Pingu.
Kwa hivyo utasikia mtu amepigwa risasi huko Karen na polisi, kumbe si polisi alimuua, ni mwizi ama ni mjambazi ambaye alikuwa na mavazi ya polisi.
Mavazi ya polisi, naam.
Kwa hivyo ndio maana nilikwambia
Ndiyo inafanya basi ukiona mtu amevalia mavazi ya polisi, si wote ni polisi.
si wote ni polisi. That's why I told you Mandala, our society is very sick.
Aha. Yes. Mhm.
Unless Mandala tuangalie kwenye tumesimama.
Mhm.
Unajua history wanasema, nilikuwa nasoma GXC kwa shule.
Mhm.
History is a study of our past, our present and our future.
Yes. Mhm. Yes.
Tusipojifunza tujue tumetoka wapi, tumefika wapi, tunaenda wapi, we'll never get a solution kwa hizi shida zenye tuko nazo.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Hatuwezi pata suluhu kabisa.
Naam. Kwa hivyo basi ni swala ambalo ni nyeti kweli, na hivyo basi pia tuomba tu ulinzi kwa dada yetu Purity, maana mimi tuseme mimi kama afisa wa polisi labda nimeangaziwa kwa kisa hicho na samahani, siwezi mpenda huyu dada.
Ni kwa kweli, ni kweli kwamba na nafikiria Waziri Fred Matiang'i, waziri wa usalama, ni miongoni mwa waziri wachapakazi zaidi.
Mhm.
Mimi nashindwa mbona mambo haya yanafanyika wakati yeye ndiye anaongoza wizara hii.
Naam.
Bado sielewi kwamba mambo haya yanafanyika na yeye bado yupo, lakini mwisho wa siku pia inarudi kwetu sisi.
Aha. Mhm.
Unajua, kama polisi amepeana bunduki yake ama bastola akaipeana kwa mhalifu, akakuja akatekeleza uhalifu akakuibia, alafu wewe umetoka unaenda kuripoti kwa polisi, na polisi tayari anajua huyu ndio yule aliibiwa.
Mhm. Mhm.
Sasa utapata haki kweli?
Haki itapata?
Haki hamna.
Hakuna haki.
Felix, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekuwa yakilalama kwamba maafisa wa polisi wanahusika katika mauaji ya kiholela. Huenda tunawalaumu maafisa wa polisi, na kumbe polisi chenye amefanya ni kupeana bunduki yake inatumika. Unasikia mtu anasema, umesikia visa vingapi haswa eneo la pwani, unasikia wanasema polisi walikuja wakachukua kijana yetu. Labda si polisi wanachukua kijana yao, labda ni hao wahalifu tu wanaenda wanachukua na wao wenyewe kwa sababu ya kukosana.
Mandala, umesikia KDF wameandamana? Majeshi.
Hamna.
Umesikia majeshi wamegoma?
Mm.
Hawajaigoma, si ndio?
Naam, sijasikia.
Umesikia mwanajeshi ambaye ako kwa service, ni visa vingapi unasikia kwamba wamehusika na uhalifu? Very few.
Mhm.
Serikali inavyoshughulikia wanajeshi, nataka waangalie wanashughulikia vipi maafisa wa polisi.
Wanajeshi. Naam. Mhm.
Mandala, umesikia?
Naam, naam.
Because maafisa wa polisi ilikuwa tufanye na Musamali. Musamali pia ni kiherere. Ilikuwa tukue na yeye kwenye kipindi cha Meza ya Busara.
Unajua ataambiwa umesema.
Ambiwe, siambiwe, sio Mariba ndiye anapeleka fitina. Siambiwe tu. Kwani nani anasikia kama sio Mariba?
Ni Mariba. Okay. Yes.
Nani amekwambia Musamali asikilize?
Ameniambia alikuwa anaenda Kisii.
Okay.
Anapenda Kisii, tutamchunguza.
Sasa nilikuwa nimuulize because Mandala nilisoma mahali na Mungu atujalie next week on Monday nataka lazima akue.
Naam. Yes. Ehe.
Polisi mafundisho ambao wanapewa, nataka tujiulize wanafundishwa nini?
Naam. Tofauti na hawa wanajeshi.
Yes, utapata huwa wanaambiwa huyu raia si rafiki yako.
Ndio wanakuwa na nidhamu tofauti na hawa tofauti. Ehe. Mm.
Alafu wanasema, nilikuwa nasoma mahali Omariba, msichana mmoja, mwanadada mmoja, hata nilimwandikia message kwenye Facebook.
Mhm.
Anasema ilibidi awachane na afisa wa polisi, alikuwa mume wake.
Mhm.
Baada ya miaka 2 ama 3 alitoka.
Yes. Yes.
Kwa sababu alijaribu kuelewa huyu jamaa Mandala.
Ehe.
Anasema anapoingia kwenye force, kwenye training, yeye ni binadamu.
Yes. Yes. Ehe.
Lakini anapotoka ni mnyama. That's what she is saying that. Anasema point blank.
Ehe.
Na that's why niliamua kutafuta Msomali.
Ehe.
Kwamba unasema unaingia kama wewe ni binadamu kwenda kufundishwa, kwenda kutrain kwa afisa wa polisi.
Yes.
But wakati unatoka baada ya training, wewe ni mnyama.
Baada ya training. Mhm.
Kwa sababu gani Mandala? Ati kama ni transfer, kaa ukijua transfer utapata anytime.
Mhm.
Kwa hivyo kama uko Nairobi Mandala, hautakuwa na familia, hautakuwa na nyumba yenye uko na kila kitu, kwa sababu kesho utaambiwa unaenda Baragoi.
Yes. Ehe. Ehe.
Ujui na firimbi ikipigwa Mandala, hakuna swali, ni uende.
Hakunanga swali. Kanyaga.
Mandala, ukifika Baragoi hata hujaanza maisha, kidogo kidogo Turkana, Turkana kidogo kidogo Kisumu.
Ehe. Ehe. So kumaanisha huna haki.
Hakuna Mandala, you are not settled. Yani huyu mtu Mandala, kuna there is a joy that a family gives you.
Yes.
Ukiwa na mtoto Mandala, mtoto akikuita daddy, mami, you feel good.
Mhm, mhm. Ehe. Una smile tu unacheka. Yes.
But huyu mtu Mandala ataitwa daddy saa ngapi?
Hana.
Ataitwa mami saa ngapi? Atakuwa na family saa ngapi? Alafu unampatia pesa ngapi? Unampatia salary mwisho wa mwezi. Mandala, siku hizi Nairobi 15,000 si kitu. Hata masoja siku hizi 15,000 haiwasaidii.
Mhm.
Hawa mababu unaona kwa gate 15,000 na hii maisha Mandala.
Inabidi hata trek ndio aweze kusave kidogo.
Because kama ni 15,000 salary fair, utafika nao kazi, nyumba.
Fare peke yake. Mhm.
Mandala, unajua imefika saa 2 na dakika ngapi?
Okay, okay.
13.
Mhm. Naam.
Wacha tuachie hapo.
Okay.
Serikali iangalie maslahi ya maafisa wa polisi ili kwamba wakati visa hivi vinapatikana wasiwe na kisingizio.
Yes. Mhm.
Na mimi naamini kwamba kuna watumishi wa umma, kuna wafanyikazi wa serikali ambao wanalipwa pesa nyingi sana na kazi yao, jameni, sitaki kusema si ya muhimu, maana kila mmoja anatekeleza wajibu muhimu, lakini kina mishahara ukiangalia inapita.
Kazi yake ni muhimu.
Unajua unashindwa, mko kwa serikali moja, mtu someone is earning 1 point something million na wewe unapata 10,000 na haujaweka marupurupu, na wewe unaweka 10,000 na hauna marupurupu.
Mhm. Ehe. Na marupurupu hujaweka? Na marupurupu. Mhm.
Kuna vitu zingine pia zinauma. Wewe ni afisa wa polisi, umewekwa kwenda kulinda mkubwa fulani ambaye is earning 1 point something, na wewe uko na hapo na 10,000 zako.
Ambaye
Kuna mambo ambayo si fair. Maslahi ya maafisa wa polisi lazima yazingatiwe pia,
okay. Naam. Natumai najua tuna mengi. Najua Jumatatu ijayo pia atakuwa naendeleza zaidi kwa kirefu, au sio ndugu yangu Felix? Naam.
lakini si kwamba ati tunawaambia wanafanya vizuri pia kupeana kwa wahalifu ni vibaya.
Ni makosa. Kwa hivyo waache.
Watu wameteseka hii Nairobi, watu wameuawa, familia zimebaki, watoto wamebaki mayatima, mtu anabaki bila mke bila mume kwa sababu wewe ulipeana bunduki yako ikaenda kufanya
Watu wameuawa bure tu. Upewe 5,000, upewe 5,000.
very bad.
Tabia mbaya. Mpaka napomwangalia mwenzangu Felix, unaona vile amevaa sura kali.
Watu wameshaambia Msomali.